Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Of course kuna msemo ambao unasema kwamba kila mtu huwa anakuja duniani na sahani yake na mipango ya riziki na vitu kama hivyo Mwenyezi Mungu huwa anapanga, si ndio eh? Kwa hiyo Mungu akiamua kutoa riziki kwa mtu, hakuna mtu ambaye anaweza akapitisha mikono yake mbele, au sio bana? Sasa hii inawezekana ikawa ni kitu kigeni ambacho hukutegemea vile, kwa sababu tushaona maartist wakubwa wamefanya makubwa zaidi kutokea Bongo. Hapa namzungumzia Harmonize, anamzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia AY na wasanii kibao ambao tayari wameshatengeneza brand na majina yao makubwa kutokea Bongo kwa sababu ya industry ya muziki wa Bongo Flava, au sio bana? Lakini inawezekana nyota yao bana haikumatch na baadhi ya watu ambao tayari wameshafanikiwa. Unfortunately, haukumtegemea kumuona Steve Mweusi katika engo ya Bongo Flava. Tunamjua Steve Mweusi ni mtu ambaye anafanya comedy, lakini amekuja kushangaza ulimwengu, na nimepita katika comment za watu baada ya ngoma yake ya A A A, au sio, kufanya vizuri zaidi. Mpaka sasa unazungumzia mwezi mmoja na zaidi ya viewers 741,000, but achana na viewers ambao tayari hao wameshakwenda kuview ngoma. Situation za mastaa kuipokea ngoma hiyo ndo kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi. Hapa namzungumzia Snoop Dogg ambaye yeye kupitia kurasa yake ya Instagram ameweza kushare bana kipande kifupi cha ngoma hiyo ya Steve Mweusi ambayo kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram kipande hicho cha video Snoop Dogg ameweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa attached katika kipande cha video, ilikuwa nasema you can really heal the pain in his voice, akika emoji za kutoka machozi hivi. Manake ni kwamba anasema unaweza ukasikia ile maumivu ya kweli kutoka katika sauti ya mwamba Steve Mweusi. Maana yake kitu ambacho nakiimba hapa, ingawaje unaweza kupita katika ngoma hiyo ukaisikiliza, sidhani kama mtu anaweza kuandikia lyrics ngoma hii kwa sababu sijui katumia lugha gani vile. Yaani kuna lugha ya upekee yake. Hii ndo ambayo kwenye muziki sisi tunaita creativity, au sio bana? Anakuwa na content ya aina yake. Nimepita katika comment za watu wa YouTube ambao wameview ngoma yake. Kuna watu wengi wamependa kitu kama hiki ambacho Steve Mweusi anasema anafanya, na watu wanasema kwamba katika muziki hiki kitu kilikuwa kimekosekana kwa muda mrefu sana. That's why inawezekana ndiyo sababu kubwa ambayo imempelekea Snoop Dogg kuweza kuiposti ngoma hii kupitia kurasa yake ya Instagram. Kitu ambacho kakifanya Steve Mweusi, ukiangalia aina ya wimbo, ukiangalia namna ambavyo ameweza kuimba na ukiangalia face yake, una feel something. Yani hata kama hujaelewa nini ambacho amekiongea mle ndani, lakini mazingira na video ambayo ameitengeneza hapa, content yake ukiziunganisha, kwa maana kuunganisha dot, utaelewa nini ambacho anakimaanisha hapa. That's why mtu kama Snoop Dogg kutoka huko duniani amekuja kuattach caption ambayo amesema you can really heal the pain in his voice. Ameelewa nini ambacho Steve Mweusi ameweza kukiaddress humo ndani. Sasa issue hii imekuwa kubwa sana, yani imekuwa kubwa kutokana na ukubwa ambao yuko nao Snoop Dogg, lakini pia udogo ambao yuko nao Steve Mweusi katika industry ya Bongo Flava. Mashabiki walitegemea pengine siku moja Snoop Dogg kwa ukubwa wake, ambaye sasa hivi ukiangalia katika Instagram yake ana zaidi ya followers milioni 80, pengine angeweza kumposti Diamond Platnumz, angeweza kumposti Harmonize, ama angeweza kuposti msanii yoyote mkubwa ambaye kafanya makubwa zaidi kutokea Bongo. Lakini Steve Mweusi kwa ngoma yake moja tu imemleta duniani bana, ngoma ambayo kaja na ubunifu wa pekee yake hivi, au sio eh? Sasa kama ambavyo unaona katika post ambayo ameposti Snoop Dogg, kuna maartist kutokea Bongo walikuja kutoa mashavu yao hapa. Alikuja Musa Kitale, yeye akaweka jokes kidogo akawa ametukana, lakini amekuja Ben Pol, yeye akasema woyo, akamtag pale Steve Mweusi akaweka emoji za fire. Amekuja official Diana Kimari, yeye akacheka tu akaweka emoji za kucheka. Amekuja mwingine naye anasema why he look like Uncle Snoop, au sio? Yani kwa nini anaonekana kama Uncle Snoop? Kiukweli ukiangalia video hii ambayo Snoop Dogg ameiposti, ukimwangalia vizuri Steve Mweusi na namna ambavyo anapia, Real kama Snoop Dogg bana. Sasa inawezekana hiko ndo kitu kingine ambacho kimemvutia Snoop kwa sababu ya namna ambavyo Steve ameapia hapa, ni kama vile wamefanana hivi, wamematch items, au sio? Kitu hicho bana kimemfanya Steve Mweusi kuwa mkubwa sana kutokana na ngoma hiyo, na watu wamepokea kwa positive way kutokana na namna ambavyo hawakutegemea vile, au sio? Sasa kipande hiko cha video ambacho Snoop Dogg ameweza kukiposti kupitia kurasa yake ya Instagram, Steve Mweusi alikuja kukiposti pia kupitia kurasa yake ya Instagram, na yeye pale akambatanisha caption ambayo alikuwa anasema bwana we, akaweka emoji ya kushukuru, akaandika kaka, akamtag pale Snoop Dogg. Sijui kama Snoop Dogg anaelewa nini ambacho Steve Mweusi amekiandika hapa. And kwenye comments hapa kuna watu wamekuja kutoa mashavu yao pia. Kuna mmoja hapa anaitwa Asboy anasema mfollow sasa anaweza kutuma mabangi ya kule tukafuta. Huyu ana jokes kwa sababu ni moja ya comedian pia, au sio? Mwingine anasema Mr. Mwanya hana kipaji kinachombeba, macho tu. Umeona? Mwingine anasema Snoop Dogg kabisa huyo kaka. Ni namna ambavyo ameapia hapa. Huyu shabiki naye amezidi kusisitizia kabisa kwamba mtu ambaye ameposti ni Snoop Dogg mwenyewe, kwa sababu kutokana na numbers ambazo zinaonekana kupitia kurasa yake ya Instagram hapa. Sasa nini ambacho wewe unakizungumzia kwake, kwa maana ya ukubwa ambao tayari sasa hivi Steve Mweusi ameweza kupata na shavu ambalo ameweza kulipata kwa Big Brother Snoop Dogg kutoka pande za USA? Weka comment yako hapo nisanue kuhusiana na hiki. Wewe umekipokeaje? Unafikiri ni wakati sahihi sasa wa Steve Mweusi kuingia katika muziki kwa miguu yote miwili na kufanya makubwa zaidi, kwa sababu tayari kapewa key hivi, na ambacho kinasubiriwa na mashabiki ni kuona anakuja na ubunifu gani mwingine, kwa sababu amekuja kuwashtua kidogo wasanii ambao wapo wamezoea kutoa nyimbo ambazo zinaeleweka, lakini yeye kaja katika namna yake ya pekee, kaja katoa ngoma ambayo sidhani kama kuna mtu tu ataweza kuandika lyrics. Mimi katika maneno yote nyimbo nzima nilivyosikiliza nimesikia neno tu nakupenda. Sasa maneno mengine amenipita kushoto, au sio? Sijui wewe. Oya, mimi ni Voice of Siraji kutokea hapa, na nikukumbushe tu na nikusanue bana, unaweza kunifuata Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini zaidi stay hapa kwa taarifa zaidi. Nilikuwepo na now I'm out. Enjoy.